Sakata la mchezo wa ngao ya jamii. Unachezwa mchezo mmoja ama tunarudi kwenye mfumo ambao tulianza nao msimu uliopita? Hili ndilo tunaanza nalo Bitunu.
Kabisa, na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kumpata hapa afisa habari wa Yanga Afrika Ali Shabani Kamwe atueleze kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaendelea kwenye klabu yao, lakini kiujumla ni hili ambalo tunaenda kulizungumza la ngao ya jamii, na wao pia ni wahusika wakuu. Ali Kamwe, kama unatupata, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, vipi hapo studio nyinyi?
Hapa studio sisi hatujambo, tukasema basi tupige hodi Yanga Afrika asubuhi ya leo na utueleze kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Kuna barua ambayo imevuja, tukasema kwanza tulithibitishe hili kutoka kwenu kama ni sahihi ama la, kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanyika. Kuna kikao ambacho kimefanyika, inasemekana kuna kanuni ambayo imebadilishwa ya ratiba kwa msimu huu kutokana na mambo kubana. Mechi yenu inaenda kupigwa tarehe 16 ya ngao ya jamii. Tukasema kwanza ututhibitishie kuhusiana na hili. Limekaa namna gani, Ali Shabani Kamwe?
Kwanza nimefurahi hapo ulipoanza kwamba umekuja kupiga hodi Young Africans Sports Club, na sasa hivi pia msemaji wa Yanga na familia.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi pia kwangu kunapigwa hodi, tofauti na kina Huruma au unaweza kudumbukia tu muda wote. Kwa hiyo nimeshukuru kwa hiyo.
Ndio.
Na hili jambo la ngao ya jamii, sisi kama club bado hatujapata taarifa yoyote ambayo ni rasmi. Tunasoma mitandaoni, tunasikia yanayoandikwa na kujadiliwa kwamba mechi itakuwa moja tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi, ila kitakachoamuliwa chochote, aidha mechi ziwe mbili, aidha mechi iwe moja, sisi Young Africans Sports Club tuko tayari kushiriki kwenye hizo mechi, na kama itawapendeza bodi ya ligi pengine ya TFF kwenye hili jambo, bingwa wa ligi, bingwa wa FA tukaitwa, kama mechi ni moja basi tukaitwa tuchague mmoja katika wale watatu, yupi tucheze naye.
Okay.
Tusichoshe watu, tusichoshe nini nini. Katika wale watatu sisi kama bingwa wa ligi na bingwa FA tuambie wanataka kucheza na nani, tumchague mmoja, kwa sababu ikiwekwa kwa watu wote wanne watuchague sisi, pengine mnaweza msishuhudie burudani ya ngao ya jamii msimu huu. Hakuna hata mmoja katika hao watatu atakuwa na jeuri au kiburi cha kuichagua Young Africans. Kwa hiyo sisi tuko tayari, maandalizi yanaendelea na tunasubiri taarifa rasmi kama zinapigwa mbili au inapigwa moja.
Mkipata nafasi ya nyinyi kuchagua, mnamchagua nani?
Aviola.
Nilijua tu hilo.
Wala sio jambo la kuumauma maneno, sio jambo la kuzunguka. Bodi ya ligi wakituita kama bingwa tuchague, tutamchagua mai yetu kwa sababu tuna hamu naye tena.
Aise.
Yaani msimu ulivyoisha, msimu unavyoanza ni raha tukianza naye tena yeye.
Okay, lakini kwenye kikao ambacho kilifanyika Morogoro, Yanga Afrika mlishiriki na hili lilijadiliwa kuhusiana na ngao ya jamii.
Yalijadiliwa mambo mengi kwa sababu ilikuwa ni kikao cha kujadili kanuni za msimu mpya.
Kanuni.
Yes. Kwa hiyo kikao kile sasa, msemaji baada ya kikao anakuwa ni bodi ya ligi ambayo aliitisha kile kikao.
Ndio.
Sababu sisi tulikwenda kusikiliza tu yale ambayo yalikuwa maoni yetu tuliyatoa na bodi waliyachukua, inakwenda kufanyiwa kazi, tutaletewa kanuni mpya za ligi kwa msimu huu wa 25-26.
Okay, sasa maandalizi kiujumla kwa Yanga Afrika yanaendeleaje kuelekea msimu ujao? Mmejipangaje? Kambi inaendeleaje mpaka sasa?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na takriban siku 10 na hapa za kuiandaa timu na mambo yanakwenda safi kabisa. Leo habari njema ya kuwatangazia wanachama na mashabiki wetu Young Africans kupitia Sports HQ. Leo sasa Young Africans inarudi Avic Town. Tulikuwa mjini kidogo hapa kupishapisha marekebisho makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika pale, na leo rasmi tutafanya mazoezi yetu kwenye kambi ya kibingwa pale Avic Town Kigamboni. Kwa hiyo taratibu zote zile zote za maandalizi ya msimu, plani zote za timu zitatokea kutokea Avic Town, na itakuwa sasa kambi rasmi, haitakuwa ile twende KMC turudi nyumbani. Hii itakuwa ni Avic Town ambapo kuna kila kitu, players wako pale, kwa kutakuwa kuna session nyingi zinazofanyika pale, na pale ndio tutapata nafasi pia Ya kucheza baadhi ya mechi za kirafiki ambazo idara yetu ya ufundi na mashindano zimeshazitafuta. Ni kusubiri tu mwalimu kwenye programu yake atuambie lini tutacheza hiyo. Na tukicheza hiyo mechi Tunu na wachambuzi wengine hapo, haitakuwa kama biashara ya bangi.
Ndio.
Tutawataarifu kwamba Yanga inacheza mechi na matokeo ni haya. Hatutafanya hizi mechi kama biashara ya bangi, yani kwa kificho sana, hapana. Hii ni timu ya umma na umma wanatakiwa kufahamu nini kinaendelea kwenye timu yako. Kwa hiyo mechi ikiwepo, nitarudi kuwajuza, na matokeo yakipatikana, kama tumefungwa 4, tumeshinda 4, nitakuja pia kuwajuza inshallah.
Kwa hiyo nyinyi ni wa hapa hapa kama kawaida, hamtaki zile za kutoka sijui tunaenda kambi wapi, sijui tunaenda wapi.
Na uzuri wako watu wanatamani kusema kama walivyosema hapa, Yanga wa hapa hapa, ila sasa wakishakumbuka hiyo wa hapa hapa inachozalishaga ndiko wanakoshona midomo yao. Na sisi tumesema kama hatuna sababu ya msingi, kwa sababu ukiangalia kwenye hii msimu ya hivi karibuni Yanga kwenye maandalizi ya msimu tukisafiri, basi kuna sababu ya msingi aidha ya kibiashara au ya kiufundi au nini kwa ajili ya tupelekea tusafiri.
Ndio.
Kama hatuna fakta zote hizo tunabakia Avic Town. Ndio maana tumefanya marekebisho makubwa sana pale ya kambi yetu, kuanzia eneo la kuchezea, eneo la gym, eneo la swim. Yaani Avic Town sasa hivi ni kama kambi unaiona. Kwa mfano wewe shabiki wa Liverpool tu unafahamu. Ukiangalia Liverpool kwenye training facility zao hazijapishana sana kinachofanyika pale Avic Town sasa hivi. Kwa hiyo na siku pia mtaandaa mje mfanye tour pale, muangalie pale gym ya kisasa, muangalie swimming, muangalie pitch ambazo zimetengenezwa kisasa, muangalie vikumbi za mikutano ambazo za kisasa zimetengenezwa pale kwa ajili ya video session na kila kitu. Kwa hiyo tume advance upande mmoja wa kambi, na tunaamini kwa huu mwezi ambao tunao hapa tutaandaa kitu kizuri sana inshallah.
Okay, kwa mwananchi ambaye anakusikiliza kwa sasa anatamani kujua pia siku yao itakuwa lini. Tayari mmeshapata tarehe rasmi ama bado mnaendelea kuweka mipango sawa?
Tarehe tumeshaipata na leo tutaitangaza hiyo tarehe. Tulikuwa tuna changamoto ambayo awali nilisema hii kalenda ya mashindano kipindi hiki cha miezi mitatu ilikuwa imebana sana.
Okay.
Ukiangalia tarehe 1 mpaka tarehe 10 kuna kalenda ya FIFA ile kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutafuta tarehe ambayo wachezaji wote watakuwepo, kwa sababu hata kama mechi inafanyika tarehe 10 kuna wachezaji ambao wataitwa kwenda kucheza kwenye mataifa yao, yatacheza mbali na jiografia Tanzania ilipo. Kwa hiyo wakapanga tarehe fulani, kurudi wakachelewa, ukafanya wiki ya wananchi kilele chake hauna baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo tumefanya tathmini yetu vizuri na tarehe tumeipata, na leo inshallah tutawatangazia wanachama wetu tarehe halisi ya wiki ya wananchi.
Okay. Sawa.